Mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha Kiswahili Mtaani, na jina langu ni Runa Mabai. Kwa siku ya leo tuna nini katika Kiswahili Mtaani? Wengi watakuwa wanajiuliza leo mbona tunatokea kwenye biashara hii ya bajaji? Lakini kwa siku ya leo Kiswahili Mtaani tunaelekea katika masuala mazima ya biashara. Tutakuwa tuna baadhi ya maneno ambayo yanazoeleka kutumika katika masuala mazima ya biashara na hatujui labda maana zake. Na sasa tutakwenda kuwa na wananchi ama wafanyabiashara mbalimbali ambao watatueleza, na pia tutakuwa na wataalamu wetu kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA ambao wao sasa watatupatia ile tafsiri sahihi ya maneno hayo ya Kiswahili. Kwa siku ya leo tutakuwa na maneno gani? Tutakuwa na maneno kama ushuru, tutakuwa na maneno kama ulanguzi, tutakuwa na maneno kama mnada, tutakuwa na maneno pia kama riba, tutakuwa na maneno kama bonasi na mengine mengi ambayo tutawaletea huko mtaani, na tutahitaji kupata tafsiri mbalimbali, na mwisho wa siku Baraza la Kiswahili la Taifa watatupatia tafsiri sahihi. Na hii yote ni katika juhudi mbalimbali za kuhakikisha tunakwenda kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Ungana nami mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho. Jina langu ni Runa Mabai kutoka TBC1 na hii ni Kiswahili Mtaani. Kwa siku ya leo tunataka tuanze na baadhi ya maneno haya. Kuna neno uchuuzi, ulanguzi pamoja na mnada.
Ndio,
Katika haya maneno tukianza na neno uchuuzi.
ndio.
Uchuuzi mnafahamu vipi kwa Kiswahili?
Uchuzi kwa lugha ya Kiswahili tunafahamu kwamba ni kama maneno ya utafutaji katika maisha. Mfano nimeandaa yani nimeandaa mtaji wangu kwa niaba ya kusurvive kimaisha, kwa niaba ya kusurvive kimaisha. Kwa hiyo ni lazima niingie katika mazingira ya kufikiria kwamba ni kitu gani cha kufanya, hususani biashara.
Na tunapokutana na ulanguzi, unasikia huyu kaenda kulangua, sijui kafanya nini. Hiyo inafahamikaje?
Kurangua haina tofauti sana na neno uchuuzi, ila isipokuwa tu kwamba ni baadhi tu ya maneno ambayo yamepishana. Kurangua ni tayari ulishaandaa mfano kwa kiasi cha pesa kwa kwenda kuchukua bidhaa kwa niaba ya kuiweka wapi? Sokoni. Umeona?
Na tunaposikia sasa mnada, mnada tafsiri yake ni nini?
Mnada.
Ndio.
Mnada tafsiri yake kwa ninavyoelewa mimi ni kwamba ni miongoni mwa mauzo ambayo yani ni biashara ambayo iko chini kidogo na kiasi kile ambacho kimechoenea, yani kimechoenea tuseme ni ulimwengu mzima, hususani kama kitu ulikuwa unakiuza labda ni shilingi 2000, mwisho wa siku utakiuza kwa bei ya chini. Kwa hiyo hapo tayari inakuwa ni mnada huo.
Tukianza na neno uchuuzi, uchuuzi ni nini?
Uchuuzi maana yake ninavyojua mimi ni kwamba ni ile hali ya mtu kuchukua bidhaa kwenda kuzalisha ama kukuza, yaani ndio maana uchuuzi. Uchuuzi iwe bidhaa au jambo lolote la uendeshaji wa shughuli yoyote alionayo yeye, ndio maana uchuuzi, kutoa pale kupeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kukuza, ndio neno uchuuzi ninavyojua mimi.
Sawa, na tuna neno lingine hapa linaitwa mnada. Mnada ni nini?
Na neno mnada, mnada ni sehemu ya biashara ya mkusanyiko wa biashara, kwa maana kwamba huyu ametoka sehemu tofauti tofauti, tunapokusanyika sehemu ile ndio neno mnada, kwamba na neno mnada ni sehemu ya kuuza biashara za jumla jumla, kwamba mkusanyiko wa biashara za jumla jumla. Utasikia leo mnada upo Chole, leo kesho mnada upo Msanga, kesho kutwa mnada upo Makumbusho, kesho kutwa mnada upo Pugu. Ndio neno mnada. Na kila unapotua mnada, wale wakazi wa Zengwa hali ya yote ya pale wanakusanyika na kupata mahitaji kwa bei che.
Sawa, tuna neno ulanguzi. Ulanguzi hii limekaaje Kiswahili?
Aha. Ulanguzi ni ile hali ya kwamba neno ulanguzi, mfano mimi ni mkulima labda. Mkulima ninapokuwa nimelima, wanakuja wale wafanyabiashara wakubwa wanakuja kulangua kwangu na kupeleka mazao sehemu ya soko. Kwa mlanguzi ni mfanyabiashara mkuu anayekwenda kulangua biashara sehemu nyingine na kwenda kufanya biashara sehemu nyingine. Ndio neno maana ulanguzi.
Asante sana. Kwa hiyo wewe kwenye biashara yako wewe ni mlanguzi, mchuuzi?
Mimi nipo kote kote kwa sababu mimi napiga miguu yote. Kwenye minada nipo, kwenye mchuuzi nipo, kwenye mlanguzi nipo. Kwa hiyo sina sekta maalum.
Asante sana. Huyo ni mmoja wa wafanyabiashara ambao wanaelezea baadhi ya maneno ambayo yamezoea kutumika katika mazingira ya biashara. Na sasa twende tukatazame sasa tafsiri kutoka kwa wataalamu wetu wa Baraza la Kiswahili la Taifa, tuone sasa ile tafsiri sahihi ya maneno haya. Na hii ni Kiswahili Mtaani. Na sasa ndio ule wakati wa kwenda kupata tafsiri sahihi ya maneno ya Kiswahili ambayo tumeweza kuyasikia huko mtaani. Na sasa nipo na mchunguzi lugha. Sasa kwa upande wa jina bwana, naomba tumwachie yeye naye atupeleke mtaani kuanzia kwenye jina lake. Jina lake anaitwa Mzee Sururu. Sasa ukimwangalia yeye na jina, atatupitisha kuanzia kwenye jina lake mpaka kwenye tafsiri sahihi ya maneno haya ya Kiswahili. Karibu.
Asante, nashukuru. Jina langu ni Mzee Sururu, ni mchunguzi lugha kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa.
Turudie hapo kwenye mzee ili tuwaweke sawa watazamaji.
Jina la mzee limekuwa linaleta changamoto sana katika sehemu nyingi sana, kwa sababu tu watu wanajaribu kufikiria, hasa wanapokwenda kwenye vipindi vya redio, kwa sababu kule hawanioni, wanajaribu kuuliza mzee, mzee ni jina la, kwa maana kwamba ni jina lako au ni cheo kwa maana kwamba ni umri. Hapa naomba tu niwaambie jamani, jina la mzee ni jina langu halisi, na ukiniangalia kisura unaniona kabisa ni kijana mwenye umri wa miaka ya katikati hapa 30 30, kwa maana kwamba bado ni kijana mwenye umri wa kawaida. Hili jina ni jina nililopewa na wazazi wangu mara baada ya kuzaliwa. Ni hilo tu kuhusu jina.
Asante sana. Tuende moja kwa moja kwenye uchuuzi.
Ndio.
Tafsiri sahihi ya uchuuzi ni ipi?
Uchuuzi ni tafsiri yake sahihi tunasema ni uuzaji wa bidhaa ndogo ndogo, uuzaji wa bidhaa ndogo ndogo kwenye maduka ama kutembeza nje. Na hapa tunaposema uchuuzi tunamaanisha ule uuzaji wa rejareja, kwa sababu tunaamini kabisa katika uuzaji huu kuna uuzaji wa moja kwa moja, kwa maana kwamba uuzaji wa jumla, na kuna uuzaji wa kitu kimoja kimoja, kwa maana kwamba unaweza ukauza biskuti moja shilingi 50, shilingi 100 na kuendelea. Kwa hiyo tunaposema dhana ya uchuuzi ni kuuza bidhaa ndogo ndogo, ima uzitembeze barabarani, ima upo ndani ya duka lako, lakini unauza moja moja. Hiyo ndio maana fasili sahihi ya uchuuzi.
Na tukiwa hapo sasa, tukienda kwenye ulanguzi, ulanguzi ni nini sasa?
Ndio. Ndio. Ulanguzi kwanza tufahamu wa Tanzania, ulanguzi ni biashara haramu. Kwa maana kwamba ulanguzi tunasema ni biashara ambayo wafanyabiashara hununua bidhaa ama huduma kwa bei ya chini kisha na kuzihifadhi ama kuzificha kwa muda fulani mpaka pale zitakapoadimika mtaani na baadaye kuja tena kuziuza kwa bei ya juu kuliko ile walionunulia. Na hapa tunasikiliza mara nyingi kwenye vyombo vya habari watu huko wamekamatwa mikoani kwa sababu ya biashara ya ulanguzi. Mfano mzuri, kuna biashara hizi za sukari, kuna biashara ya mafuta ya kula, ni miongoni mwa biashara ambazo zinafanyika sana katika njia ya ulanguzi. Sasa hivi tuna haya mafuta ya petroli, upandaji wa bei ya mafuta ya petroli. Yawezekana kuna mtu alinunua miezi minne mitano nyuma kabla ya mafuta kupanda hivi leo. Leo anakuja kuuza kwa bei ya juu kabisa ambayo yeye sio bei aliyonunulia. Huo ndo au hiyo ndo dhana ya ulanguzi.
Na kuweka sawa sasa hapo, wengi wamekuwa Zoea ulanguzi ni kama kwenda kununua tu kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo hapo sawa.
Ndio
Tukiachana na hilo, tuna mnada bwana.
mnada.
Mnada tafsiri yake nini?
Mnada bwana ni uuzaji na ununuaji wa bidhaa kwa kushindana, kwa njia ya kushindana. Maana yake hapa sasa huwa yule muuzaji, na ndio maana tunasema tunaweka dhana mbili ya uuzaji na ununuaji, kwa maana kwamba hapa yule muuzaji anaweza akatangaza bidhaa yake anauza kwa shilingi 500, akatokea mnunuaji akasema natoa 500, akaja mwingine akapandisha dau. Kwa hiyo mnada ni ile hali ya uuzaji ama ununuaji wa kitu kwa kupandisha pandisha bei mpaka kupatikana yule wa mwisho atakayekuwa na bei ya juu zaidi, ndiyo atakayechukua ile bidhaa.
Na sasa tunarudi huko mtaani, twende tukaone juu ya tafsiri mbalimbali ya maneno ya Kiswahili. Baada ya kuwasikiliza na kupata tafsiri mbalimbali kutoka kwa wataalamu wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, sasa tuko na maneno mengine na nimekutana na ndugu mfanyabiashara wa usafirishaji bodaboda kwa hapa Tanzania. Tunahitaji baadhi ya maswali tuweze kujua Kiswahili kinafahamikaje. Sasa kwanza watu wanatamani kufahamu wewe ni nani?
Mi naitwa Kilango Mbongo Libosi, ama jina halisi naitwa Kilango Rashid Abdalla, ni mwenyekiti wa maafisa usafirishaji hapa Makumbusho.
Asante. Tuna baadhi ya maneno tumezoea kuyasikia, tunahitaji kuyafahamu na mmezoea kuyatumia katika lugha ya Kiswahili. Tukianza na neno ushuru. Ushuru ni nini?
Ushuru. Ushuru naizungumzia kama kwa mfano sisi wafanyabiashara hapa, labda imetokea tunafanya biashara eneo hili ambalo liko chini labda ya manispaa ama kitongoji, umiliki wa, nikizungumzia manispaa ama kitongoji, manake mmiliki wa hili eneo ambalo sisi tunafanyia biashara. Sasa kile ambacho tunampatia yule labda ni kwa siku, mimi na kama ni fedha, maana yake naiweka kama kwenye neno ushuru kwa mimi, lakini uelewa wangu naona
Sawa. Tukiachana na hilo, kuna neno bonus. Bonus tafsiri yake ni nini?
bonus nahisi ni kama ziada.
Tukiachana sasa na bonus, twende kwenye zabuni. Unavyosikia njoeni tupate zabuni. Zabuni ni nini?
Zabuni ninavyofahamu mimi pia ni kwa mfano mimi ni mfanyabiashara na nahitaji labda kufanya kitu changu ambacho naona kimetangazwa kama ni tenda fulani ambayo naipokea kutoka kwenye hiyo sehemu ambayo nahitaji kupewa, ndo naita zabuni. Yani ni tenda ambayo naiomba kutokea kwenye taasisi, serikali ama nini, ndo naita kama zabuni.
Asante sana mwenyekiti.
Nashukuru.
Haya, na sasa ngoja tukaone mwingine, yeye anafahamu vipi juu ya tafsiri mbalimbali ya maneno haya ya Kiswahili, na hii ni Kiswahili Mtaani. Hili tukianza na neno ushuru. Ushuru tafsiri yake ni nini kwa Kiswahili?
Ah, sawa. Ushuru, tunaposema neno ushuru tunamaanisha ni kama tozo kwa jinsi ninavyoelewa mimi. Nahisi ni neno ni kitu kama tozo. Yaani kama ni sehemu ambayo labda tuseme kama sokoni, mfanya biashara mnafanya biashara pale sokoni, kwa hiyo kuna ile malipo mnatoa kwa ajili ya kulipia ile eneo ambalo mnafanyia kazi. Nadhani kile mchokitoa ndo kinaitwa ushuru.
Ule ndo ushuru.
Ndio
Sawa, tukiachana na ushuru kuna bonus sasa.
bonus.
Unasikia pata bonus. Hiyo bonus ni nzipi?
Ah,
Na nyie ndo wafanya biashara hapa mjini.
ndio. Ah, tukija kwenye swala la bonus, kwa jinsi ninavyoelewa bonus, naona kama bonus ni kama ongezi bonus ni kama pesa fulani ya kama la kama zawadi fulani. Yani let's say kwamba umefanya biashara ambayo makubaliano ilitakiwa ulipe labda 50,000 ila mtu akakupa 60,000. Kwa hiyo ile iliongezeka ile 10,000 ni kama bonus, kitu kama hicho.
Sawa, tukiachana sasa na bonus, tuna hii neno unakuta unasikia huyu kapata zabuni au kaenda kuchukua zabuni. Zabuni ni nini?
Zabuni. Zabuni ninavyoelewa, zabuni ni kitu kama Kama mkopo. Hii zabuni sana sana nadhani ni kwenye makampuni. Kama unahitaji uanzishe biashara, kwa unaweza ukaenda labda benki kuchukua hiyo zabuni.
Asante sana. Wanakuita nani vile?
Rajabu ya.
Rajabu. Asante sana Rajabu. Na sasa baada ya kusikia tafsiri hiyo, sasa twende kwa wenye Kiswahili wenyewe, wataalamu wa Baraza la Kiswahili la Taifa, waende kutufafanulia zaidi na kwa kina zaidi juu ya tafsiri sahihi ya maneno haya.
Ndio.
Na hii ni Kiswahili Mtaani. Sasa tuna maneno ya Kiswahili mtaani huko tumeyapata. Tukianza na neno bonasi. Bonasi, kazi kwako.
Ni maneno ambayo umeyasema ya mtaani, lakini yanatumika sana kwenye upande wa kazi. Hii bonus ni kitu ambacho anapewa, anaweza kuwa ni mfanyakazi, anapewa kwa kumpa motisha. Wafanyakazi wanapokuwa wanafanya kazi vizuri, wakatimiza yale malengo ambayo alikuwa amejiwekea, ama kwa mwaka, utasikia wamepewa bonasi. Yaani wanakuwa wanapewa motisha. Yaani bonasi jina lingine ni motisha. Kwa hiyo wanawapa motisha kwa ajili ya kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo inakuwa kama ni pongezi kwa jinsi ambavyo wamefikia yale malengo.
Haya bwana, tukiachana na hilo, tuna ushuru bwana. Ushuru tafsiri yake sahihi ni ipi?
Ushuru ni kama kodi, lakini pia inaweza ikawa ni ada ambayo imewekwa na serikali au mamlaka za serikali zote. Inaweza kuwa ni serikali za mitaa, lakini pia ikawa ni serikali kuu inachukua kwenye bidhaa zile ambazo zinatoka nje ama bidhaa zilizoko ndani. Kwa hiyo inaweza kawa ni ile ada ambayo inakuwa imewekwa kwenye bidhaa zinazoingia ndani ya nchi ama zinazotoka nje ya nchi, lakini pia ikaja kutumika kama kodi kwa watu wanaofanya kazi au biashara ndani ya nchi pia. Kwa hiyo ule ushuru ambao unakuwa unatolewa ndio huu ambao unatupa mapato kwenye serikali. Kwa hiyo ushuru umekaa na mwanga wa namna hiyo, unamulika nje na ndani, kwa bidhaa za ndani na bidhaa za nje, kutoka na kuingia. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakuwa linafanyika ili kukusanya mapato kutokana na bidhaa ama inaweza kawa ni biashara na vitu vingine ambavyo vinaingiza kipato kwa watu.
Na hapo hapo sasa zabuni, tunapozungumzia zabuni sasa, zabuni ni nini hapo kwa Kiswahili zaidi?
Zabuni huu ni mara nyingi inakuwa ni kama tangazo rasmi ambalo linatolewa ili kuwashindanisha inaweza kuwa ni watu ama kampuni mbalimbali kwa ajili ya kutoa huduma. Inaweza kuwa nataka kutoa huduma labda kwenye taasisi fulani. Kwa mfano zabuni nyingi inaweza kuwa unakuta kuna wanafunzi wanaosoma shule, kuna mtu anatakiwa atoe huduma ya chakula. Sasa watashindanishwa ili kupata yule ambaye ana bei nafuu, lakini ana kazi bora au anafanya huduma bora zaidi. Sasa kutakuwa na kamati ambayo itakaa itapitisha yale yatakayokuwa yamewasilishwa kama maelezo ya kampuni fulani kutokana na huduma anayoitoa. Kwa hiyo hapo ndipo tutakapopata yule anayetoa huduma nzuri ama huduma bora, lakini kwa bei nafuu. Kwa hiyo wanashindanisha. Naweza kawa nimetumia mfano kwenye upande wa shule tu, zabuni wa chakula ambaye anatoa huduma kwa ajili ya wanafunzi kula pale shuleni, lakini inaweza kawa ni kwenye mambo mengine, ujenzi na vitu vingine.
Haya, asante sana. Nadhani Watanzania wameweza kusikia na mtaani huko wameweza kusikia juu ya tafsiri sahihi ya riba, zabuni na maneno mengine kama hayo. Sasa twende turudi mtaani tuone, je, wanafahamu juu ya tafsiri mbalimbali ya maneno ya Kiswahili? Na sasa turejee mtaani, na hii ni Kiswahili Mtaani. Miongoni mwa maeneo ambayo huwa Kiswahili kinazidi kutumika zaidi ni kwa wafanyabiashara. Lakini sasa tunakwenda kuungana na mfanyabiashara mwingine tuende kujua tafsiri sahihi ya maneno haya ya Kiswahili baada ya kupata tafsiri sahihi kutoka kwa wataalamu wetu wa Baraza la Kiswahili la BAKITA. Nikutana na mfanyabiashara mwingine aende kutuambia, je, tafsiri sahihi ya maneno haya ni nini? Ni habari yako?
Salama tu.
Aha, Watazamaji wanatamani kufahamu juu ya tafsiri sahihi ya maneno haya ya Kiswahili. Tukianza na neno punguzo. Punguzo ni nini kwa Kiswahili?
Punguzo maana yake ni kitu ambacho kilikuwa bei fulani, lakini kimeamua kupunguzwa. Huwa tunachukulia hivyo.
Na tunaposema mjasiriamali, mjasiriamali ni nini?
Mjasiriamali maana yake ni mtu anayejishughulisha na biashara, hajaamua kuajiriwa serikalini wala nini.
Na sasa tukiachana na hilo, tuna neno riba. Riba hii tafsiri yake ipoje sasa?
Hizi riba maana yake ni ongezeko fulani, lakini tumekuwa tujalielewa bado.
Okay, sawa, asante sana. Jina lako ni nani?
Kwa jina naitwa Lama Gideon Ndwanga, ni dereva bodaboda Makumbusho.
Asante sana. Baada ya kusikiliza tafsiri hiyo, sasa twende tukaone kwa mfanyabiashara mwingine na Mtanzania, tuone yeye anafahamu vipi juu ya tafsiri sahihi ya maneno haya. Na hii ni Kiswahili Mtaani. Nimekutana na mkazi mwingine atakwenda kutuambia juu ya tafsiri mbalimbali ya maneno haya. Habari yako?
Salama.
Wanakuita nani?
Naitwa Linus Chankura.
Unajishughulisha na nini?
Ni mjasiriamali.
Asante sana. Tukianza hapo hapo, mjasiriamali ni nani?
Mjasiriamali ni mtu yeyote ambaye anaiona fursa na kuanza kuichukua kwa namna ya kwamba anathubutu, anakuwa na wazo, anakuwa na lengo, halafu anaingia kwenye soko. Mfano kama unayezungumza na hapa ni mjasiriamali. Kifakati ni mwanasheria, lakini mjasiriamali anajihusisha na korosho, najihusisha na suti, najihusisha na kuuza vifaa vya electronics.
Asante. Tukiachana na hayo, tuna neno riba. Riba hili ni nini sasa?
Riba, neno riba ni neno ambalo limewekwa kwa muktadha wa kusema kwamba ni neno ambalo mtu anakupa kiasi cha fedha au mtu anaenda kutafuta aina fulani ya mkopo na kupata kwenye aina fulani ya mkopo anawekewa kiwango cha rejesho kwamba kwenye mfano nikikupa shilingi 50,000 riba yake itakuwa labda kwa kila 50,000 itakuwa ni shilingi 1,000. Anaweza kufanya riba ya mwezi au riba ya wiki au riba ya siku.
Na hapo hapo sasa tutakuwa na punguzo. Punguzo tafsiri yake ni nini sasa?
Punguzo, tafsiri ya punguzo ni makubaliano kati ya mteja, kati ya mnunuzi na muuzaji ambao wanakaa sehemu moja, wanazungumza kwamba kiasi fulani kwenye bidhaa yangu nitakupunguzia kiasi fulani ili aweze kukidhi yale mahitaji kulingana bei ya soko jinsi inavyoenda.
Kwa hiyo mimi kama mtangazaji utanipunguziaje sasa?
Wewe kama mtangazaji sasa nitakupa favor, nitakupa upendeleo ili uweze kupata hiyo aina ya punguzo kwenye bidhaa ambayo unahitaji.
Asante. Asante. Asante sana. Na sasa ndio ule wakati ambao umefikia wa kwenda kupata tafsiri sahihi sasa kwa kina kutoka kwa wataalamu wetu wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA. Hii ni Kiswahili Mtaani. Na sasa nipo na Omari Machibya, karibu sana.
Naam. Asante.
Kama kawaida yetu, maneno tumeyasikia huko mtaani na sasa tunataka tafsiri yake sahihi.
Mhm. Mm.
Tukianza na neno mjasiriamali sasa hapo, kazi kwako.
Naam. Mjasiriamali kama ambavyo limekuwa likitumika ni neno ambalo pengine limeundwa au tumeliazima kupitia lugha ya Kiarabu au mkopo kutoka kwenye lugha ya Kiarabu ambayo limeundwa na maneno jasiri na mali. Sasa jasiri ni mtu ambaye ni makini, anayeamua kuchukua hatua bila kuogopa changamoto zozote, na mali ni kitu cha thamani. Sasa mjasiriamali ni mtu yeyote ambaye anaamua kuona fursa na kuanzisha biashara kwa lengo la kutatua changamoto fulani au kujipatia kipato ambacho kitamwezesha kufikia malengo fulani ambayo anakuwa nayo. Kwa hiyo mjasiriamali anakuwa tayari kukabiliana na changamoto yoyote ambayo inaweza ikajitokeza katika biashara yake, lakini pia akaweza kutatua changamoto zinazoikabili jamii.
Tuna riba bwana.
Naam.
Hili ni neno linasikika sana, mfanyabiashara yoyote huwezi kukosa neno hili katika biashara.
Naam.
Riba ni nini?
Katika biashara riba. Riba kwanza ni neno pia la mkopo kutoka kwenye lugha ya Kiarabu, na tunapozungumzia riba ni malipo ya ziada anayoyalipa mtu kutokana na mkopo aliyopewa, au tunaweza tukasema ni faida ya ziada anayoipata mtu kutokana na Pesa aliyoikopesha kwa mtu fulani. Kwa hiyo riba inaweza ikawa ni faida kwa mkopeshaji na ikawa ni malipo ya ziada anayoyalipa mtu baada ya kukopa pesa fulani kutoka kwa mtu fulani.
Na hapo hapo sasa tukija kwenye masuala mazima yale ya makubaliano, kutakuwa na punguzo. Sasa hilo punguzo ni nini?
Naam. Punguzo kwa kweli huwa ni malipo ambayo yanalipwa na mtu baada ya kutolewa thamani yake halisi. Yaani kwa mfano tulikuwa tumekubaliana pengine kuuziana saa kwa gharama fulani pengine ya shilingi 10,000 ndio imepangwa pengine. Sasa mnunuzi anaweza akaomba punguzo fulani, yani kiasi fulani kinachotolewa kutoka kwenye bei halisi iliyokuwa imepangwa. Hicho ndo kinaitwa punguzo. Kwa hiyo punguzo linaweza likaenda mbali zaidi, lakini kwa muktadha wa biashara tunapozungumzia punguzo tunamaanisha ni kiwango cha chini anacholipa mtu kutoka kwenye gharama halisi ya bidhaa anayotaka kuinunua. Kwa kweli sipendi riba kwa kweli. Ukiniuliza mimi kuhusu masuala ya kumwongezea mtu nyongeza fulani ya pesa, kwa nimekukopesha shilingi 1,000 nikataka 1,100, kwa hakika mimi huwa sipendi kufanya hiyo.
Asante sana. Huyu ni Omari Machibya, mtaalamu kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, ambaye amekwenda kutuhitimishia kwa siku ya leo baadhi ya maneno ya Kiswahili tafsiri yake sahihi kutoka kwa mtaalamu wetu huyo wa Baraza la Kiswahili la Taifa. Kipindi cha Kiswahili Mtaani ni kipindi maalum kabisa ambacho kinakuletea na kukusogezea kwa ukaribu zaidi kuona ni kwa namna gani Kiswahili kimezoeleka kutumika na kwa namna gani tunapaswa kukitumia, na je, muda mwingine tunaweza tukawa tunajua labda tunavyovitumia ndivyo, kumbe sivyo. Lakini hapa Kiswahili Mtaani tutakuja mtaani kwako na kwenda kukuletea yale maneno ambayo umezoea kuyatumia na sasa kukuelekeza tafsiri yake sahihi ili kuweza kukuza lugha yetu ya Kiswahili. Kwa niaba ya wale wote ambao wameshiriki kukuandalia kipindi hiki, hatuna la ziada. Jina langu ni Runa Mabai na hii ni Kiswahili Mtaani ya TBC1.